Karibu kuangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili. Ninakujuza habari tofauti zinazoendelea ndani ya ulimwengu wa Hollywood. Mimi hapa ni Mkamiti Kibayasi. Rihanna anashirikiana na kampuni moja ya baiskeli kutoka China kutoa scholarship kwa wasichana wadogo huko nchini Malawi. Programu hiyo ya scholarship duniani ina lengo la kutoa baiskeli kwa wanafunzi wenye kuhitaji kuondokana na tatizo la wasichana wadogo kuacha shule. Rihanna anasema ana matumaini kwamba mpango huo utawawezesha wasichana wadogo ambao walikuwa wana quit shule basi kufaidika na mpango huo, ambapo watakuwa wanatumia muda mfupi kufika shule kwa kuendesha baiskeli hizo zinazofadhiliwa kutoka nchini China. Video iliyotolewa kwenye Instagram hivi karibuni ya Beyonce inamwonyesha namna alivyo na uzoefu wa mchezo wa skating. Basi video hiyo imeangaliwa zaidi ya mara milioni 5 na ina zaidi ya comments 27,000. Mwanadada huyo anaonekana kuupenda vyema mchezo huo ukiambatana na matangazo ya Ivy Park.
Oh my God, that's my baby. Caroline, you divine, mighty fine. Shorty really blow the pipe. That's true. Like a pro. I'm really lit. It's looking like it's about time. Caroline, listen up. Don't wanna hear about your horoscope or what the future holds. Shut up and shut up and let's get going.
Msanii na vilevile mzalishaji wa masuala ya muziki kutoka Nigeria barani Afrika, Mr. Jukebox amekuwa akisafiri Uingereza, Argentina na hapa nchini Marekani kusikiliza sauti mpya na kujenga ushawishi kwa wanamuziki wengine kama vile Shaggy, Don Jazzy, Two-Face Idibia na Aloe Blacc. Akiwa hapa mjini Washington DC, aliingia ndani ya studio za VOA na kufanya vitu vyake, yani ni mahojiano na RM Show. Pata uhondo huo.
Your love, my love, we will always be together till the world falls apart. We'll storm through any weather. Your love, my love, lasts longer than forever. Don't you worry, baby. Oh yeah.
That we are very pleased, Mr. Jukebox, to have you for the first time in this show.
Tumefurahi sana kuwa nawe kwa mara ya kwanza hapa studio.
And I was also telling them already that you started music at the age of 7.
Nilikuwa nikiwaambia wasikilizaji kwamba ulianza mziki ukiwa na umri wa miaka 7.
Ndiyo, nami nashukuru kwa kunialika hapa studio, ni heshima kubwa kwangu.
But yeah, I started music at a very young age.
Ni kweli nilianza muziki nikiwa katika umri mdogo sana na naendelea kuimarika.
How do you feel about being at VOA today?
Unasikiaje kuwa katika studio za VOA hivi leo?
It feels amazing. The people here, the environment, the energy has been awesome, and I honestly feel like I've known everyone here for a while now.
Ninajisikia furaha kuona watu mbalimbali, mazingira na hamasa. Nahisi kama nilikuwa nafahamiana na kila mtu hapa kwa muda mrefu.
Everyone is just so nice, and
Kila mtu ni mkarimu, nimekaribishwa vizuri sana.
the welcome has been amazing.
Nini ambacho kilikuchochea kuanza mziki ukiwa na umri wa miaka 7?
What really inspired you? What made
Kwa kweli hilo ni swali zuri kabisa, lakini sina jibu kamili kwa hilo.
Honestly, that's a very good question.
Ilikuwa ni vile ambavyo nimekuwa nikijielezea mwenyewe.
I don't really have an answer. I just know it was just something that's how I kind of expressed myself.
Unafahamu, watu wengine wanajaribu kushiriki michezo ili kuweza kusikika au kuingia katika ndondi au kitu chochote kile.
So other people, they chose to, let's say, do sports and be loud or beatboxing, whatever.
Na mimi siku zote nilikuwa mtu niliyependa kuimba darasani. Nikiwa shule nilikuwa nikijieleza kwa mtindo wa muziki wa kufokafoka, lakini nilikuwa mzuri sana katika kuja na dhana fulani kuhusu kile ambacho kinatumiwa katika mtindo wa muziki wa aina hiyo.
And I was always the person that sang in class, in school, where everyone would come and just start rapping, and I was really good at making up a concept about what they were rapping about. And at a very young age, it wasn't the best concept, but it was very catchy.
Nilipokuwa na umri mdogo haikuwa dhana bora, lakini unafahamu, ilikuwa na mvuto na niliifanyia kazi mpaka sasa hivi.
For me, for me, for me, for me. I said, I never, never know. Never know, never know, never know. I'll never, never go. I never go, never go, never go. Baby, I'll never, never go. Never go, never go, never go. I'll never, never go. Never go, never go, never go. I'll love you until you're you again. Yeah, yeah.
Yule malkia wa mchezo wa tenis duniani, ninamzungumzia Serena Williams, alifanya baby shower kwa mandhari ya miaka ya 50 iliyopewa jina la Baby O na kualika marafiki zake macelebrity wakiwemo Eva Longoria, Ciara, Lala, Kelly Rowland na Angie Beyonce waliovalia costumes au mavazi ya staili za miaka ya 50. Serena mwenyewe alivaa blausi nyeusi yenye mikono mirefu na sketi ya rangi ya manjano. Katika upande wa michezo, mchezaji wa Barcelona Neymar Jr amejitengenezea kitita cha fedha baada ya kuingia mkataba wa miaka 5 wa kuhamia timu ya Paris Saint-Germain. Kwa mujibu wa CNN, Neymar alisema alifurahia sana hatua aliyoichukua kuhamia klabu hiyo mpya. Barcelona iliitaka Paris Saint-Germain au PSG kulipa euro milioni 222 kwa Neymar. Baba mzazi wa Neymar anatengeneza euro milioni 40 kwa mtoto wake wa kiume kuhamia PSG ambako atatengeneza mshahara wa mwaka wa euro milioni 30. Fedha hizi ni kiasi cha euro 575,000 kwa wiki kwa kijana huyu mwenye umri wa miaka 25. Malia Obama akiwa anajiandaa kuanza masomo yake kwenye chuo kikuu cha Harvard majira ya fall. Binti huyo alichukuliwa video kwenye tamasha la kila mwaka la muziki wa aina mbalimbali maarufu Lollapalooza. TMZ ilitoa video ya binti huyo, mtoto wa kwanza wa rais wa zamani wa Marekani Barack Obama na mkewe Michelle Obama, akicheza The Killers kwenye jukwaa kwa kuonyesha manjonjo kibao, ikiwemo kujiangusha chini na kujigalagaza kwenye sakafu kwa raha zake. Tazama mwenyewe. Nyota wa muziki kutoka Colombia, Shakira, sio jina geni kwako mtazamaji wa ZJ, alituma kwenye Instagram kuonyesha mwonekano wake mpya ukiambatana na maneno "Red Hits have more fun on set of Perro Fiel with art Nicky Jam." Harakati hizo zote ni kuelekea utengenezaji wa video yake mpya ya muziki Perro Fiel akishirikiana na mwanamuziki Nicky Jam.
Tú me confundes, no sé qué hacer. Yo lo que quiero es pasarla bien.
Yo tengo miedo de que me guste y que vaya a enloquecer.
Si eso pasa, yo seguiré contigo aquí como un perro fiel.
Yo tengo miedo de que me guste y que vaya a enloquecer.
Te hablo en serio, Mike, no estoy jugando. Tanto tiempo pasa en nada. Estas ganas no me aguanto y aunque tú me esquives, yo te sigo deseando. Dicen que tú eres peligrosa, no le hago caso a esas cosas. Dime qué está pasando, me tiene como un loco, soy un loco enamorado.
Kila uendapo duniani tunazungukwa na simu za kisasa, balbu za umeme za kisasa, na hivi sasa kuna viatu vya kisasa. Mhandisi wa Kijapan ametengeneza viatu vya LED ambavyo vinatoa mwanga kama kompyuta. Angalia basi mambo hayo ya mambo ya kisasa ya teknolojia. Huyu mcheza dansi anaonyesha viatu vipya vya LED ambavyo vinaitwa Ofi. Ufumbuzi wa viatu hivi ulifanywa na mhandisi wa umeme nchini Japan.
Ilitulazimu tuje na mtindo sahihi wa viatu ambavyo watu wanaweza kuvaa. Tulikuwa na wasiwasi kuhusu viatu rahisi kuvitumia, yani comfort shoes, na vyenye ubora. Ilikuwa ni changamoto kufanikisha yote haya.
Anaelezea mipango kuhusiana na mtindo huu.
Kuna sensa tatu ndani ya viatu ambazo zimeunganishwa na kompyuta na tunaweza kupima kwa usahihi kabisa kasi na mwelekeo ambao viatu vinakwenda.
Kila soli inayotoa mwanga ina taa za LED 50 ambazo zinaweza kila moja Kudhibitiwa kwa kutumia app ya kwenye simu ya kisasa.
Tunatoa app bure kwa mifumo yote ya iOS na Android. Kwa kubonyeza hapa, unaweza kuchagua mpango unaotaka ambao utabadili mchanganyiko wa rangi zilizotumika na sauti. Ukibadili mwelekeo, unapata sauti na rangi tofauti.
Nikivivaa viatu hivi, siku yangu inakuwa ya furaha mno, hususan nyakati za jioni ninapokuwa natembea navyo, kichwa changu na kiinamisha chini, na kuna nyakati naviangalia na vifurahia jinsi vilivyo na rangi nzuri. Kiatu cha LED pia kinatarajiwa kufanyiwa marekebisho kwa msaada wa app katika siku zijazo. Mtazamaji wa kipindi hiki cha ZJ au Zulia Jekundu kutoka hapa VOA Swahili. Hizi hapa basi ni makala za karibuni kabisa katika Hollywood. Pata uhondo.
Wait, we haven't even had sex again yet.
I'm just not that kind of girl. I only have sex once on the first date. I'm just gonna call an Uber.
Your driver will be ready as soon as he puts on his pants.
Is your bed made?
Watch and learn, bye. Oh, Christ. I have to tell you something, bye. I've been dating this girl. She's white. A white girl? Hey, you can't look like you and yell white girl. It's okay. We hate terrorists.
I wonder who that could be.
I'm guessing it's a young single Pakistani woman.
This is Zubeda. For your files, your X-Files. That's your favorite show, huh? The truth is out there.
Are you judging Pakistan's next top model?
You know how we have arranged marriage in my culture?
Oh my God, I'm so stupid.
Can you imagine a world in which we end up together?
I don't know. I'm looking for Emily Gardner. She was checked in tonight.
There's an infection. We put her in a medically induced coma.
Coma.
You should call her family.
Thank you, Kamal. We're gonna handle things from here.
I think I'm just gonna wait anyway.
You guys broke up. I'm not sure why you're here.
I'm just gonna stay for a second. Is this seat? Okay. Is that lady still looking at me?
So, 9/11. I've always wanted to have a conversation with people.
You've never talked to people about 9/11?
I'm still standing. I'm still.
Want to do anything? You got any parlor games?
No, I've
You ever play? You can't rhyme it? You try to find a word that nobody can rhyme.
Okay.
And then
Stonehenge.
Yeah, see, you would win.
Yeah.
If you go, then go with me.
I think I screwed up with your daughter.
Yeah, you did.
Won't you take me, take me?
Let me give you some advice, Kamal. Love isn't easy.
Hivi sasa basi ni wakati wa kuwapongeza nyota wa Hollywood na kwingineko duniani kwenye siku zao za kuzaliwa kuanzia Agosti 6 hadi 12. Roger Federer, mshindi wa mchezo wa tennis huko Wimbledon, anashika nafasi ya tatu duniani katika upande wa wanaume. Viola Davis ni mwigizaji filamu na pia mzalishaji wa masuala ya filamu. Ni mwanamke pekee mwigizaji mweusi kushinda Triple Crown of Acting. Jeremy Scott, huyu ni mwanamitindo hapa Marekani. Kylie Jenner, mrembo, mwigizaji filamu na pia mjasiriamali. Shukran kwa kuwa nami ndani ya dakika hizi 15 za Zulia Jekundu, ukipenda ZJ, kutoka hapa VOA Swahili mjini Washington DC. Ninakutakia weekend tulivu popote pale ulipokuwa ukitumia muda wako kuangalia ZJ. Naitwa Mkamiti Kibayasi, tukutane tena juma lijalo, panapo majaliwa ya Maulana.